Wajawazito itakuwa ndio zumu yetu kubwa kabisa ndani ya Lenzi, tukiangazia wanafunzi wajawazito na wale waliojifungua kisha kukatiza masomo yao ya sekondari. Kuna ambao walikuwa na ndoto za kuwa wakubwa zaidi lakini hazijaweza kutimia na kuyeyuka kabisa. Lenzi inaenda zaidi kumulika nini kinajiri kwenye maisha yao mara baada ya kubeba ujauzito kipindi cha masomo yao. Undani zaidi tujiunge na wanahabari wetu ambao wameshiriki katika kuandaa Lenzi kwa siku ya leo.
Siku moja nilienda Same.
Tunaanza hivi. Kwanza tuwafahamishe jambo moja, majina ya wahusika ambao baadhi ni wanafunzi wa sekondari wajawazito na waliojifungua walikubali kuzungumza na Lenzi hii kwa makubaliano ya kuhifadhi utambulisho wao na majina yao pia ni vivuli. Kijiji cha Bendera ni miongoni mwa vijiji vitatu katika kata ya Bendera wilayani Same. Lenzi inakutana na mkasa mwanafunzi wa kike Miss Mae. Miss Mae mkasa wake unatia simanzi. Huyu ni msichana mwenye umri wa miaka 17 akiwa amejifungua mtoto wa kiume mnamo Agosti 22 mwaka 2024 kwa njia ya upasuaji.
Mimi mwenyewe sikutazamia kujifungua kuwa nitapata ujauzito, maana ilikuwa ni tamaa tu. Ambacho kiliniuma kwamba sitaweza tena kurudi shule.
Miss Mae ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kuwaongoza watalii, yani tour guide, lakini ndoto hiyo ilikatika baada ya kupata ujauzito akiwa shuleni. Miss Mae alikuwa akiishi na bibi yake wakati anapata ujauzito wake. Wakati anaongea na Lenzi, alikuwa na mama yake mzazi aliyekuwa akilengwa-lengwa na machozi, akikumbuka mara ya kwanza alipopata taarifa bintie ana ujauzito wa miezi 5.
Sikuwa namuelewa. Maana yani nilimuuliza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Mbona hujanidai hela ya pedi? Akasema mpaka sasa bado sijaona.
Miss Mae anasema licha kumwomba msamaha bibi yake ambaye alimpa kila kitu cha shuleni, lakini kwa bahati mbaya akapata ujauzito akiwa na umri mdogo.
Dunia hii ni kubwa, ina mema na maovu, msipofuata yangu wenyewe mtayaona baadaye.
Mbali na kisa cha Miss Mae katika kijiji cha Majengo, miongoni mwa vijiji vinavyounda kata ya Bendera, nako kuna binti mwingine wa sekondari ambaye angetakiwa kuwa kidato cha pili, Miss Catherine, akiwa na umri wa miaka 16 tu. Binti huyu amejifungua mtoto majuma takribani 4 yaliyopita, lakini kwa bahati mbaya mtoto huyu alifariki dunia muda mchache baada ya kufika katika dunia hii. Pole sana binti. Kisa cha tatu ni cha Miss Patricia mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi wa sekondari katika kata ya Bendera, ambaye wakati akizungumza na Lenzi alikuwa na ujauzito wa miezi 6 huku akiwa amebakiza mwaka mmoja kuhitimu kidato cha 4. Visa hivi vya mabinti hawa kupata ujauzito wakiwa shuleni vinasababishwa na mambo mengi sana, na hapa suala la nguvu ya kiuchumi katika familia zetu linajitokeza, bila ya kusahau wale wanaochukulia advantage ya matatizo ya wenzao.
Sasa unakuta saa ingine mtoto anatoka nyumbani hana hata shilingi 100. Amekutana na mtu njiani, aidha madereva wa bodaboda, haya amepewa kuna buku hii hapa, panda twende. Ukiangalia nyumbani katoka hata 100 hana.
Lakini wengine pengine mnapokwenda kumsaidia mtoto kama anasoma, basi msaidie tu kama mwanao au kama mjukuu wako, lakini usimsaidie kwa kutaka tena hisani kwake akulipe wewe.
Bi Fatuma Omari Mdoe ni mkazi wa kijiji cha Bendera wilayani Same. Anatupa mkasa wa mjukuu wake aliyepata ujauzito katika umri mdogo, lakini aliyeshirikiana naye inasemekana ametoroka.
Kilichomkuta mjukuu wangu, alipata mimba akiwa ni mdogo sana. Amepata ujauzito. Alipopata ujauzito huo, bwana ndio huyo amemtoroka, hatumjui vizuri.
Kwa upande wao, wenye viti wa vijiji vya Bendera na Majengo vinavyounda kata ya Bendera vyenye wakazi 5326 kwa mujibu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wao wanachukua hatua gani?
Huwa tunapokaa kwenye mkutano wetu huwa tunalitangaza kwa endapo labda wazazi tujaribu kuwa makini na watoto wetu, hususan wanapoenda shuleni, hawa sekondari wa msingi, Anakutana na changamoto nyingi, lakini mtoto anapokuletea taarifa yoyote ile, tusijaribu kuzichukulia tu hivi hivi, tuzichukue kwa makini.
Mkoani Mara nako mikasa ya mabinti kupata ujauzito wakiwa shuleni nayo ipo kama katika mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hapa napo tuangalie kwa uchache na wao hali ikoje.
Nilikuwa naishi na shangazi yangu. Baada ya kuwa nimepata ule ujauzito, shangazi yangu aliamua kunipeleka kituoni. Alivyonipeleka kituoni, ili nikasema huo ujauzito nimeupateje na nani kanipatia huo ujauzito. Nilipofika kule kituoni nilikaa, kweli nilimtaja muhusika.
Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kati ya mwaka 2021 hadi 2022 wanafunzi wa shule za msingi na sekondari walipata ujauzito ni 9,011. Ikumbukwe Novemba 24 mwaka 2021, serikali ya Tanzania kupitia aliyekuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, alitangaza rasmi kuwaruhusu wanafunzi waliokatisha masomo yao kwa sababu ya kupata ujauzito wakiwa shuleni kurejea masomoni kupitia mfumo rasmi. Na katika kuhakikisha hatima ya binti hao, serikali imeweka mipango kadha wa kadha ya kuwalinda.
Nimeeleza kwamba tunajenga shule 26 za bweni za watoto wa kike. Yote hiyo ni katika kuwapunguzia madhila ambayo walikuwa wanayapata wanapokuwa wanaenda shuleni. Lakini pia tutaongeza mabweni katika shule za kata ambazo ziko katika maeneo ambayo tunaona ni hatarishi, ambayo usafiri ni wa shida na umbali ni mrefu kwa watoto kwenda shuleni.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa shule ya Museveni Chato Geita Novemba 28 mwaka 2021 alilongelea kwa utuo kabisa hili swala la wanafunzi kurudi shule baada ya kukutana na madhila mbalimbali.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini wale waliodondoka la saba, tunajua kuna wanafunzi wetu wazuri sana, kwa bahati mbaya wakati wa mtihani, mtihani ni mtihani, hawakufanya vizuri, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Hadi kufikia Januari 2023, wanafunzi waliopata ujauzito na kurejea shule za sekondari ni 1692.